Mpumbavu. Mpumbavu. Sikia mpumbavu nikwambie, unakoelekea tutagombana mimi na wewe. Wewe ni mtu wa design gani? Mbona anakuwa kimbelembele sana katika kata hii? Alafu isitoshe, mimi nachotaka ni kitu kidogo tu. Naomba umchague mgombea ambaye namhitaji mimi. Basi. Full stop, kitu kidogo.
Usichokijua ni kwamba kura ni siri ya mtu mwenyewe binafsi, haitakiwi kufahamika na yoyote yule, yaani tofauti na yeye mwenyewe mpigaji hiyo kura. Alafu hakuna hata mtu mmoja ambaye hafahamu tabia zako wewe. Una tabia za kulaghai wananchi, una tabia za kuwaaminisha watu kupitia vitu vidogo vidogo. Labda hukukumbushe tu kitu kimoja ambacho ukifahamu. Nenda kawaambie au nenda kamwambie huyo mgombea husika kuwa Nabii Mpumbavu hafungamani na upande wowote katika wao. Nipo kwa ajili ya kuitetea haki ya wananchi, nipo kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge na sio kitu kingine chochote kile katika hii dunia au katika haya maisha yangu ya sasa. Na jengine nikwambie, wagombea wengi wa sasa hivi wapo kwa ajili wa kunufaisha matumbo yao. Nenda kamwambie huyo mgombea wako kuwa aende kuchukua hii kata ili anufaishe tumbo lake au akaliwakilishe tumbo lake na si kutuwakilisha sisi. Sisi wanyonge atuwache wenyewe, kama Waswahili wanavyosema, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi sifungamani na mpande wowote ule katika wao.
Nisikize nikwambie wewe. Alafu kwa nini una mdomo mdomo sana wewe? Wewe ni nani katika hii kata? Sikiza nikwambie, usichokijua ni kwamba mimi ni mjumbe wako. Nadhani unanifahamu, si ndio? Ipo siku utatoa miguu yako utakuja kwangu nitashindwa kusaidia. Wewe mpumbavu, unajiaminisha nini katika hii kata? Kwa nini mtu ambaye una kimbelembele sana?
Usichokijua ni kwamba kuna kupuliza ili wake na kupuliza ili izime. Sasa chagua katika hayo mawili, upulize ili wake au upulize ili izime.
Kwenda bwana wewe, kwani na maneno ya ajabu hivyo? Upulize iwake, pulize zime. Ni kitu kile kile tu. Utofauti wake nini? Alafu sikiliza nikwambie, na utakuja, ukishakuja kwangu nitajua nafanyaje. Wewe ni kiburi sana, jiamini na nini huyu? Mheshimiwa.
Ndio.
Samahani mheshimiwa kwa kuweka.
Usijali mjumbe. Nabii Mpumbavu anasemaje?
Ana lolote la kusema? Ana lolote, ni hayo hayo tu yasioeleweka.
Maana watu wanamwamini sana. Alafu pia isitoshe itakuwa ni changamoto hasa kwa upande wangu, kwa sababu anamsaidia mgombea mwenza katika chama pinzani.
Ni kweli, lakini kuhusu Nabii Mpumbavu si lolote si chochote kwako wewe. Yaani yule niachie mimi, kwa maana mimi siwezi kumchagua mgombea yoyote zaidi yako wewe. Isitoshe, wewe niachie mimi, nitawakusanya watu kisha nitawaweka sawa. Yaani mimi na wewe bega kwa bega mpaka nihakikishe unakaa kwenye kiti bwana.
Nilijua tu kwamba zile ni njaa ndio zinazomsumbua, kwa sababu hata wahenga walisema penye uzia penyeza lupia. Yule ni njaa tu ndio zinazomsumbua.
Asante mzazi wangu.
Haiwezekani eti mtoto wa kuja juzi aje hapa, mimi nimetawala kwa muda mrefu, aniletee kihelehele. Sasa hilo ni jambo ambalo haliwezekani. Yule lazima tumkomeshe, na pia nisiongee sana. Nisiongee sana. Yule mtoto mdogo. Shika kwanza hii hapa. Hiyo ni hela ya maji tu ya kwako, ya maji tu hii.
Hii ya kwangu mimi. Sawa. Sawa. Hongera baba, hongera. Baba Guga, mitano tena baba.
Umeona?
Wewe pita. Wewe pita. Niache mimi.
Hamna neno.
Basi niende.
Sawa sawa.
Sawa baba.
Sawa, nakuamini.
Mitano tena.
Sawa. Huyu lazima tumweke chini. Haiwezekani mtoto mdogo aje eti anisumbue mtu kama mimi hapa mjini. Why? Babu.
Mheshimiwa Popa.
Nimeitika wito wako baba.
Vipi, umefikia wapi?
Mimi kwangu mimi hakuko fresh. Yaani hakuna sehemu iliyopo fresh kama sehemu yangu. Baba, nahakikisha kila mtaa wote wanakufahamu wewe, kwa sababu hakuna yote wa kuzuzua. Alafu sichokijua sasa, tunamwona yule mwenzio, yule tumempa madaraka kwa muda mrefu sana, hakuna alichokifanya. Yaani barabara ni mbovu, hakuna maendeleo yoyote. Lakini mimi naamini tukikupa wewe kila kitu kimeisha, kwa sababu ya damu changa.
Jua nini mjumbe? Mimi nakuamini sana, tena sana. Ninachokihitaji sasa, nahitaji watu 100. Na wote hao wawe na kadi na mpiga kura.
Hilo tu limepita, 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 labda jengine.
Nitawapa posho kwa ajili ya ushawishi ili mradi wanichague mimi.
Ehe, hapo umesema kitu, maana bila posho hakuna kitu kinaenda.
Imekuwaje leo paka na mbwa wakakaa kikao kimoja? Huyu mjumbe anatafuta nini kwa mgombea ambaye anakinzana na chama chake? Hapa kuna rushwa inalika. Haya, ngoja tuone.
Sasa unajua saa hizi kuna nzi wengi na kama unavyoona kuna hela nitakutumia. Cha kufanya nipe namba yako. Nipe namba yako ehe.
Sasa. Haya hapa.
Sasa basi sawa, tutaonana.
Sawa sawa. Sawa kwa
Haina shida, haina shida.
Na mama, leo nimekuja na maneno kadhaa kuja kuwakumbusha wakina mama wenzetu au wakina mama wenzangu pia. Siasa ndiyo mustakabali mzuri katika maendeleo yetu katika hii jamii. Siasa ndiyo inaamua bei ya vitu ambavyo tunatumia sisi wote katika hii jamii. Kuweni makini sana na kipindi cha sasa ambacho tumewadia au kimewadia. Kila mgombea katika kipindi hiki anakuja na sera zake yeye mwenyewe. Tusiende kumchagua bora kiongozi, ila twendeni tukamchague kiongozi bora ambaye tunajua huyu anaweza kutuletea maendeleo katika jamii. Hiyo shilingi 1000 au 2000 unayopea na mgombea wa mchongo isiwe sababu ya wewe kwenda kuteseka miaka 5, na watateseka watu wengi kama wewe uko tayari kuteseka. Lakini wapo wengine ambao hawajiwezi, tusiende kuwatesa hao ambao hawajiwezi kwa ajili ya shilingi 1000 au 2000. Iko sio kitu kizuri. Tumpime kiongozi kwa upendo wake na sera zake na upendo wake na hata uzalendo pia. Kwa kipindi hiki cha sasa wapo watu wengi au wapo wajumbe ambao wanatumiwa na baadhi ya viongozi wa mchongo kwa ajili ya kuja kupotesha watu, kuja kulaghai watu na vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo. Nikisema hivyo nadhani mnanielewa. Tuachane na wajumbe wa design hiyo, wasiende kutunyanyasia au kututesea watu wetu. Shilingi 1000 ambayo itapewa ndio ambayo itaenda kukuangamiza, itaenda kukuangamiza ndani ya miaka 5 ambayo atapita mgombea huyo. Tatizo sio vyama, tatizo ni hao wagombea ambao tunawapitisha katika hayo madaraka. Wapo wajumbe ambao wanatumiwa vibaya na hao wagombea kuja kuwadanganya nyinyi, kuja kuwalaghai nyinyi, ili mradi muwapitishe wagombea ambao si wa halali. Kaeni mkijua kuwa Siasa ndiyo inaamua bei ya vitu ambavyo tunavinunua. Siasa ndiyo inaamua maisha yetu kwa sasa. Sisi wote wa Tanzania tuweni makini sana, vyama havina tatizo hata kidogo. Jamani, ndugu zangu au akina mama zangu, ngoja nirudi nikalewe tena au nikalewe vizuri, nije kuwaambia neno moja la mwisho na neno moja kubwa na zuri sana lenye maana kubwa. Wakina mama, wakina mama, hayazungumzwi na mlevi.
Mjumbe, nilikuambia kuhusu Nabii Mpumbavu. Yule jamaa anapendwa na watu wengi sana. Yaani akisimama hata kama akiongea upumbavu watu wanamsikiliza. Alafu mbaya zaidi anapendwa sana na wanawake. Na wanawake ndio watu wa kupiga kula.
Haswa hata mimi hilo nimeliona, si ndio? Nimemwona pale kwa macho yangu, sijadisiwa na mtu mimi. Alafu isitoshe wanawake ndio wapigaji kura. Sasa sijui tunafanyaje hapa.
Sasa sikiliza nikwambie, inabidi sasa tutumie nguvu zetu, tutumie mtutu wetu ili kwa ajili ya kukabiliana naye, maana si mchezo aisee.
Hapana Guga, sasa hivi watu hawapigani kwa ngumi, hawapigani kwa mitutu. Sasa hivi watu wanatumia akili. Tumia pesa. Cha kufanya niki? Wewe nipe mimi 200,000, nitajua namlagai vipi nabii Mpumbavu.
Sikiliza nikwambie, na kutumia 300,000. 200,000 utampa yeye, 100,000 baki nayo wewe mwenyewe.
Haswa hapo umenena. Yaani katika kitu umekifanya, hapo umefanya baba.
Umeona?
Kwa sababu sasa hivi watu hawatumii nguvu, watu watumia hela.
Sawa. Subiri. 0.
06 85 63 82.
Ewa.
Kwa nini usipite? Nimpe nani tena baba?
Bila shaka imefika.
Hii hapa baba, imefika.
Sasa wewe fanya.
Basi sawa.
Fanya hivyo sasa.
Mimi naona niondoke.
Hamna shida mimi.
Nitangulie mimi.
Mimi acha niende hivi.
Lakini wote tunaenda huku.
Sawa.
Haya baba.
Sawa.